Umewahi kwenda kwao?
Nishaienda kwao lakini nikasimama tu kwa barabara.
Kevin Igunza,
Yes, sir.
Ongea na mke wako.
Hello, hello, baby, hi, darling. Morning.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hello. Mimi nilikuwa nakuomba hivi.
Ameshakata simu, acha kuomba.
Please enter the number you wish to call.
Unajua mi nataka uwape useme kama hautairudia tena na hizo mipango zako za kando.
Okay, kwa hivyo bwana Vincent, eh?
Yeah.
Mke wako amesema uwape kwamba umeachana na mipango ya kando.
Yes.
Kwa hivyo inua mikono juu.
Yote mbili na moja sitashika simu.
Yo, yeah, moja tu, inua mkono moja.
Oh.
Moja ishike simu. Umeinua?
Nimeinua.
Haya, na useme majina yako yote mpaka ya ukoo, sawa? Wacha kucheka. Lazima wape ndugu yangu bana. Haya, umeinua mikono juu.
Gidi.
Vincent, wacha mchezo bwana. Mkono inachoka juu ya hewa. Haya, sema mimi.
Mimi
Ehe.
Vincent Kigunzu.
Vincent Kigunzu na hapa ya kwamba
Na hapa ya kwamba
nimeachana na mambo ya mipango ya kando.
nimeachana na mambo na mipango ya kando,
Nitampenda mke wangu Mama Precious
nitapenda mke wangu Mama Precious na Queen
bila kuangalia kando kando
bila kuangalia kando kando,
na kuweza kumshughulikia na chochote anachohitaji
na kuweza kumshughulikia na chochote anahitaji
na kulinda familia yangu.
na kulinda familia yangu.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mwenyezi Mungu nisaidie.
Amen. Haya, ambia mkako maneno matamu ya mwisho tukimaliza hiyo patanisho. Twende kazi.
Sweetie honey baby,
Yes.
mimi nakupenda
Ehe.
Uh-huh.
na roho yangu moja
Ehe.
Mhm.
kama bibi yangu
Mhm.
ambaye tutakaa pamoja
Mhm.
hadi vile kifo itatutenganisha.
Amen.
Amen. Wow, nasikia hata Mama Precious sasa hivi anatabasamu. Mama Precious umefurahi?
Eh, sana.
Haya, nasikia iko kwa roho, yaani roho yako imetulia sasa hivi eh?
Sasa huyu mtu tumetoka naye mbali, si akiwa sahi.
Ni kweli. Wow. Hebu mwambie maneno matamu tufurahie. Mwambie maneno matamu ya mwisho.
Dad,
Yes, Queen.
husband,
Yes.
We ghost jabaza bana.
I will always love you as the father of my kids.
Mhm.
Yes.
Nakupenda kama sausage.
Unapendwa kama sausage. Wow.
Sasa nampenda Gidi.
Wow.
Najua unampenda. Mama Precious unampenda Vincent. Tunashukuru sana.
Aki nampenda.
Wewe ni babake ama wewe ni babangu juu amekuletea hiyo solution usolu.
Mimi sio baba yake, lakini mimi ni baba ya watu wengi hii Kenya bwana. Mimi ndio nasaidia watu ambao wamekosana.
Wewe fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Wewe kwako kumekamilika kabisa. Eh?
Benjamin, kwa nini sasa tunapigana jamani?
Eh?
Huyu mwanadada anataka tu kama unaweza jitambulisha kwao ili muweze kulea.
Si
Hata umebaki na mtoto mdogo ambaye anahitaji mapenzi ya mama.
sasa ukitaka kujua hiyo kitu kuna vitu vingine unaingilia yenye hujui. Wewe mama, mimi mwenyewe ndio aliniuliza nikamwambia ukitaka peleka huko. Sasa wewe kama wewe kwako uko sawa, kamilisha kwako, achana na kwangu bwana. Kama ameona hivyo, si umchukue, acha kunisumbua.
Benjamin, wewe ni mkali ndugu yangu bana. Bwana Titus, ukiona mwanamke amekula fare mara mbili mara tatu
Na sio pesa kidogo.
na sio pesa kidogo,
Kwao ni mbali.
na kwao ni mbali, amekula mara tatu mara nne ikiendelea,
Ya. Haipana ni mara mbili.
hata kama ni mara mbili,
Na pesa kidogo kidogo za kununua nini nini kama almost kama 7000 kuendelea.
bas Tulia nikwambie, ukiona mwanamke amekula fare yako mara kadhaa na hizo pesa kidogo kidogo vile umesema, huyo ameenda.
Na si angeniambia juu asubuhi tulikuwa tumeongea na yeye, anasema nitume transport, nitume.
Unaambiwa nini na wewe ushageuzwa Central Bank? Wewe sasa ni Central Bank.
Najua mimi nampenda sana.
Hiyo sasa wewe ni kuchunwa tu, kuchunwa tu. Eh?
Nampenda sana.
Ndio najua unampenda, ndio maana yeye pia anachukua hiyo nafasi ya kukukula.
Mama Rebecca. Mama Rebecca.
Ongea.
Mama Rebecca.
Anakusikiza.
Ongea sababu naongea na ng'ombe mjinga.
Haya, mimi ng'ombe kweli?
Mimi ndio ng'ombe. Mimi ndio ng'ombe.
Sasa wewe ndio unajiita ng'ombe? Basi. Sawa sawa, kama ni ng'ombe ni sawa tu, na mbuzi pia ni sawa. Takuuliza hivi Mama Rebecca. 2023 imeisha yote. Usihesabu 2022. 2023 imeisha.
Bwana Ken, Bwana Ken, nimesema maneno ya mwisho tafadhali. Maneno ya mwisho, usianze kesi ingine tena jamani. Maneno ya mwisho.
Ndio nataka kumwambia 2024.
Maneno ya mwisho. Haya Jen, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Ayub, mwambie tafadhali.
Ayub, mume wangu, mi nakupenda, nataka nije tukae tulee watoto. Nakupenda, hakuna mtu mwingine zaidi yako.
Ayub, kwani hayo maneno yamekuguza roho sana mpaka unasema ayayayaya. Imekuguza roho sana.
Hajai sema kitu kama hiyo hapa.
Hajaisema kitu kama hiyo. Unajua nimeshtuka unasema ayayayaya. Okay, leo amesema na amesema mbele ya zaidi ya watu milioni 10.
Yeah.
Hebu mwambie yeye pia maneno matamu ya mwisho tukimalizia patanisho.
Hata mimi nampenda kama bibi yangu.
Nora, maneno ya mwisho ambayo ungependa kusema tukimalizia?
Maneno ya mwisho naambia huyo mtu aende kwa nyumba apike chai akunywe, ache ujinga.
Wewe sema tu mtu na atakuja atarudi.
Ache ujinga, ache kazi kama mtoto. Kwa hiyo ndio peke yake kwa hii dunia peke yake.